E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na babake wa kambo na Diamond Platnumz, Mzee Abdul. Ameweza bwana na yeye kuzungumzia kuhusiana na issue ya Diamond na PDIDY. Watu wengi sana wameweza kuzungumza vitu mbalimbali kuhusiana na Diamond pamoja na PDIDY. Diamond kwenda kwa PDIDY. Tuliona Lukamba aliweza kuzungumza na akatoa historia yote jinsi ambavyo ilikuwa, story yote jinsi ambavyo ilikuwa, na akasema kwamba walipelekwa pale na Swizz Beatz, na walipofika pale Swizz Beatz akawa ameenda kuomba ruhusa kwa sababu walienda pale nadhani PDIDY alikuwa hana taarifa. Kwa hivyo Swizz Beatz akawa amewaacha kina Diamond, Lukamba, Babu Tale na watu wengine nje. Swizz Beatz akaenda ndani, akaenda kuzungumza na PDIDY, then Swizz Beatz akapewa ruhusa, wakawa wameingia ndani. Walipoingia ndani wakamkuta mwamba yuko pale anafanywa massage na nini, lakini pia kulikuwepo na kibinti fulani kilikuwa kinaimbaimba pale na nini. Sasa baada ya pale Swizz Beatz akamwambia Diamond Platnumz amuoneshe unyama wake PDIDY. Diamond Platnumz akatoa yale masho yake manini akamuonesha PDIDY. PDIDY akakubali mziki kwamba kumbe mwamba kweli ni mtu mkubwa Afrika. Sasa baadaye PDIDY akawa ameamka pale, alikuwa anafanywa massage, akawapeleka kwenye jumba lake, akaanza kuwaonesha hapa ni swimming pool, mtu akitaka kuoga anaoga. Hapa ni vyakula, hapa ni sehemu ya vinywaji, hapa ni sehemu ya pool table, hapa ni sehemu ya kupumzika, kurelax, kufanyaje. So akawaonesha mazingira pale nyumbani, alafu mwamba yeye akawa amepanda juu gorofani nadhani kwenda kupumzika kwenye chumba chake. Sasa kina Lukamba akala pale, baada ya kumaliza kula wakawa pale wanacheza cheza pool, Lukamba pamoja na Babu Tale. Sasa Swizz Beatz pia alikuwepo pale, akawa amepigiwa simu na PDIDY akamwambia kwamba waambie hawa watu waje juu tuangalie movie. Swizz Beatz akawa mkali kweli kweli baada ya kusikia PDIDY anawaita kina Diamond Platnumz waende kule juu wakaangalie movie. So Swizz Beatz akawa amechukia na nini, akawa ameondoka pale, akawachukua kina Diamond na kuondoka hata bila kuaga, kitu ambacho kilifanya kina Diamond waanze kujiuliza kwamba why tumeondoka hata bila kuaga. Lakini wanasema kwamba sasa hivi kwa kile ambacho kimetokea kwa PDIDY ndo wamepata kujua kwamba kumbe Swizz Beatz aliwaokoa na vitendo vibaya vya PDIDY. Sasa babake Diamond Platnumz wa kambo yule Mzee Abduli, naye bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo sakata la Diamond na PDIDY.
Kwa mimi nilipomlea Nasibu na ninavyomfahamu Nasibu, hawezi kufanya kitu kile hata siku moja. Piga ua. Yule alikuwa gaidi tangu mdogo, alikuwa anaelewa. Kwanza alikuwa mbishi, sio kimnyima chako sasa mimi ndo tafuta nitapata changu. Na kweli mpaka alifight, akajaribu kufight, kaomba Mungu mpaka unamkuta sasa hivi na maendeleo yake. Tangu ni mimi ninavyomjua, hajawahi kufanya upuuzi. Kwa nini asijaribiwe wakati huo hivyo kwa mdogo ana kitu hapo anataka atoke. Alikuwa anataka maendeleo. Kwa nini asimjaribu watu? Aje kumjaribu sasa hivi wakati mtu ana akili zake, ana uwezo, ana kipaji. Yuko na kila kitu cha kitu ambacho cha kufanya katika maisha yake. Aje agaribie kitu ni kuna watu tu wanapenda kutaka kumchafulia katika usanii wake, kutaka kumvunja nguvu katika maendeleo yake ya kimaisha. Mimi na imani vitu kama hivyo, watu wengine ambao wasiokuwa na mwelekeo waache vitu kama hivyo.
So baada ya kuwa ameongea hivyo, huyu akaja akasema afadhali baba mtu kaongea ukweli, maana ndo anayemjua mwanae vizuri. Huyu akaja akasema kwamba mtoto hakutaki, unashoboka ya nini mzee? Da, unakwama sana. Kwa sababu kwamba nikwambie kitu, mzazi ni mzazi tu, haijalishi kakufanyia mangapi, haiwezi kubadilisha kamwe hiyo. Sahau hata kama humtaki, lakini huyo ndo mzazi wako. Amemtoa katika kiuno chake, alafu mambo ya familia haitakiwi kuingilia. Wewe huwezi jua Kwa hiyo kuna wakati kama huna cha kucomment usiwe unakurupuka na kuropoka. Kwa sababu kwamba hata kama mtoto akikukataa tena mbele za watu, jiweke mbali naye, sababu au kwamba sababu aonagi umuhimu wako. Kwa sababu kwamba umaskini ndo unafanya mzee wa watu azungumze muda wote aje na kujipendekeza. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba wewe ndio umetafasiri hivyo, mbona alishasemaga kuwa ana shida na Simba? Hana shida na Simba, sema yeye ana mgogoro na Mama Dangote, ila Simba anamzingatia. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kama hamtakagi ndio ulitaka amuongelee kwa mabaya, hebu acha wivu wewe. Ukimchukia mtu usilazimishe kila mtu amchukie. Kwa sababu kwamba mwacheni jamani, kwa sababu kwamba wewe ndio msemaji wa familia, au umejuaje kama hamtaki? Kwa sababu kwamba dada, una uhakika na hicho kiuno unachosema? Kwa sababu kwamba chuki ni mbaya sana, Mungu akusaidie. Kwa sababu kwamba baba yake ni nyange bwana. Kwa sababu kwamba Simba hawezi kuona umuhimu wake. Kwa sababu kwamba kwanza nikuulize, una mtoto? Unajua uchungu wa mtoto au umeshapitia mangapi kuhusu mtoto wako? Alafu leo uje umsuse tu. Kuna watu kibao vichwa vibovu wanazingua, lakini wazazi wao ndio kimbilio lao. Kwa sababu kwamba sijawahi kumkataa Diamond Platnumz, ukweli kwamba hajawahi kumkataa Diamond Platnumz, ukweli unaishi tu. Yagasa pia kwamba kwa hiyo unataka asiseme ukweli au da mmeumbuka. Kwa sababu kwamba hivi wewe una mtoto, kama una mtoto basi unajua uchungu. Usiseme eti maskini, watu mna roho mbaya mpaka kwa wazee. Kwa sababu kwamba tunachojua tajiri alipakwa mafuta na Didi, hayo ya kwako unayajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba wewe mara ngapi kwa sababu kwamba bosi wenu amepakwa mafuta bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba baba pumzika, Didi hana huruma na haso za mtu. Kama Burna Boy akafanyiwa hivyo na msura wake ule Diamond achomoke. Kwa sababu kwamba Blood Burna Boy alikuwa naye, kwamba Blood Burna Boy alikuwa naye nini wakati anafanyiwa kitendo hii, kwamba Burna Boy ulikuwa naye nini wakati anafanyiwa kitendo hicho, au na wewe ni miemko tu ili mradi umecomment? Kwa sababu kwamba ina maana unayajua marebo, kwamba ina maana unayajua marebo, marebo. Oya vipi? Mi na buki nataka jamani. Sasa kwamba Diamond hata aongeeje hawezi mpa, kwamba Diamond hata aongeeje hawezi mpa hata zawadi. Kwa sababu kwamba Diamond hana waga hana baba, alijizaa. Kwa hiyo hapo alimaliza tu, kwamba kwa hiyo hapo alimaliza tu mate yake mdomoni. Kwa sababu kwamba mnahisi jamaa kafanyiwa kitendo kibaya na PDIDY. Kwa sababu kwamba Tanzania ni nchi ya uzushi, kitu kidogo tu kinaweza kuwa kikubwa. Kwa sababu kwamba Diamond hapo ndo anafurahi sana, ana trendi.